Naam, shukran sana ndugu mtazamaji wa Al Shifaa Online TV. Ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya Alhamisi, kama kawaida yangu, mimi niite brother Mwalimu Mwaguzo, ikiwa tunaendeleza makala yetu ya historia ya Pwani na siasa zake. Mbele yangu niko na mgeni wangu kama kawaida, si mwingine bali ni Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nassir. Ninakuomba uweze kuambatana nami ili tuweze kuendeleza makala yetu. Karibu mzee wangu.
Shukran sana Mwalimu Mwaguzo, na napenda sana kushukuru wakuu wa idhaa, wakurugenzi na ndugu zangu pamoja na wewe kwa kunikaribisha kwenye kipindi hichi, na natumai wasikizaji wananufaika, wanafaidika kutokana na yale tunazungumza.
Naam, sadakta kabisa, ni kweli, na nafikiri ushuhuda upo mwingi sana, kwa sababu makala haya tumeona miongoni mwa vipindi vyetu ambavyo tunavifanya, watu wengi wamekuwa wakiyafuatilia sana na kuweza kuomba kwamba kama tutaweza kuyaongezea muda pia labda itakuwa ni vyema au kuyaongezea siku, lakini tumewafahamisha ya kwamba tuko na barnamiji ambao Mungu akituwezesha katika siku zinazokuja tutaangalia au tutaweza kuzingatia masuala kama hayo. Na pengine tu labda tuendelee na makala yetu kama pale tulipoachia katika makala yetu yaliyokwisha. Leo utangulizi wangu labda nitakuuliza kuhusiana na suala ambalo uliliuliza wewe mwenyewe binafsi kwamba katika wale Mijikenda au miji tisa kwanza, kwamba tukizungumzia Mijikenda au wapwani tunamtambua nani na nani na nani. Faida ya kwanza tuwatathmini, tuweze kuwaangalia hawa wanaoitwa Mijikenda ni kina nani, kwa faida ya mtazamaji.
Shukran tena Mwalimu Mwaguzo, lakini mara nyingi ninapozungumza mambo haya najaribu sana kuangalia ili nisipite mipaka, kwa sababu ni mambo ambayo kwanza yameelezeka vibaya kutoka yalipoanza kuelezwa, na madhumuni ya walioyaeleza vibaya ilikuwa ni kuleta suitafahamu, kuleta farakano baina ya jamii za hapa pwani,
Ndio, ndio, ndio,
na wanahistoria hawajakata shauri kuja kueleza ukweli wa mambo ulivyo, ili watu wapate kufahamiana, na iwe lengo si kuleta chuki baina ya watu wanaoishi kwenye eneo hili, bali lengo liwe ni la kuelimishana.
ndio, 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 ndio,
Pili, wanahistoria wengi hawakueleza kwa undani, na vitu vilivyoendeleza kwa undani zaidi ni tabu sana kuvipata juu juu, mpaka uwe utachimba sana kwenye kutafiti ndio utaweza kuvipata.
naam, ndio, ndio,
Tatu, watu wengi wapenda kujiita kwa majina ya makabila yao, lakini hata ukimuuliza, kwa mfano wewe ukawa unafahamu kwamba kabila fulani lina koo zake, lina mbari, kwa hivyo ukamwambia wewe ukijiita Mjomvu au ukijiita Mkilindini, mbari yenu ni ipi?
naam, ndio, ndio, ndio,
Anakuwa anajikuna kichwa, na mambo yanatokea ukienda ukitafuta stakabadhi za kujitambulisha, ID card au za kuzaliwa, unapoulizwa kwa wewe ni kabila gani, mara nyingi aidha we huijui ama yule akuulizaye ye hajui kamwe, au
naam, naam, naam.
ukijieleza yeye atakwambia hakuna hiyo, na wewe basi unamalizikia hapo hapo, huwezi kwenda mbele.
Kweli kabisa, kwa sababu kuzungumza ni kwako. Mimi nikikumbuka wakati nilipokuwa nina apply kitambulisho, ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuulizwa maswala, ama nilikuwa mara yangu ya kwanza kuitambua mbari yangu, ukoo wangu, kwa sababu ni kitu ambacho katika maisha yangu sikuwa nimewahi kugusiwa hata na familia yangu. Lakini ilipofikia wakati kwamba na apply kitambulisho, kwenye form nilikutana na masuala yale, kutaka kujua mbari, kutaka kujua mlango, kuna ukoo. So kimimi fikira zangu nilikuwa nikihisi kwamba mbari, ukoo, mlango ni kitu, kumbe ni vitu tofauti.
Kimoja.
So nashukuru kwamba ilipofikia wakati ule niliweza kuapply kitambulisho kile na nikaweza kupata fursa ya kujitambua kwamba mimi ni Mkina Chanze, mbari yangu ni hii, ukoo wangu ni huu, mlango wangu ni huu. So nakubaliana nawe katika mujtama mzima masuala hayo.
Halafu kuna shida nyingine, mtu aweza kutusikia hivi, Ukamwambia kwa mfano, ikiwa wewe ni Mtangana, mbari zako au koo zako ni hizi, lakini yeye takupa mfano kama mimi, tuseme mimi nikaambiwa ni Mkilindini,
Naam. Ndio.
Stambuli, wewe Mkilindini mbari gani?
Naam.
Mimi nikasema Mwenye Nguti wa Mwenye Mwinzagu
Mwenye Nguti.
wa Mwenye Mwinzagu, then ukoo gani?
Ndio.
Sasa unapofika hapa na ukasema mimi ni wa Matano,
Ukoo huo.
kuna mwingine ambaye hajui kwamba wazazi wake walikuwa ni kutoka maeneo tofauti, kabila tofauti, wakachanganya.
Naam.
Sasa yeye atataka kujiita, tuseme babake si wa huku kwa Wakilindini, alioa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa yeye anaambiwa ukoo wa babake, babake hayuko.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye akiulizwa akataja ukoo wa babake, kumbe no, kuumeni we si wa Wakilindini, ni mama ndio Mkilindini. Lakini akasema yeye ni Mkilindini, na akiulizwa mbari ama ukoo, yeye akataja ya baba ambayo hamna kwenye Wakilindini, na akawa ni mshindani.
Sadakta kabisa. Naam. Ndio, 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 ndio.
Wanaelewa?
Vizuri sana, vizuri sana.
Au ni mama atoka kwengine, amekuja ameolewa na Mkilindini, kwenye mbari yeye mama hajui, akataja yake ambayo si ya Wakilindini, lakini akiwa hajui tofauti ile, yeye pia lile jambo kama wewe mtoto limempata ghafla, amekwenda kule katika vetting team ambaye ya mama ukoo gani?
Ndio. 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 Naam.
Sasa ametaja wake, na yule akiangalia kwenye Wakilindini hakuna ukoo huu.
Ndio. Ndio.
Pili, huwa wale walioko kama vetting committee wengi wajua hizo mbari,
Ndio. Ndio. Ndio.
lakini huwa wanyamaza wa kuangalia. Wengine watakuuliza swa kistizae, wewe Mkilindini wa wapi? Wewe ni Mchangamwe wa vipi? Ukoo wenu ni upi? Na ashakujua wewe hujui, na yeye akujua vizuri mlango kila kitu, lakini pale yabidi yawe hakujui.
Ndio.
Na wewe ukitoka pale utakwenda utasema Stambuli yuko kwenye kamati na yeye ndio alikuwa akiniuliza mimi maswali.
Alikuweko na aniapa. Ndio. Ndio.
Kumbe yeye pale akikaa na kamati ya wenzio ile, amuuliza mbona yule alikuwa kila kitu amjibia wewe?
Oh. Kwa hivyo yeye yuko pale na direction kwa sababu ni utenda kazi.
Aweza yeye baadaye wakiondoka, aweza wakiondoka kaambia no, mimi namjua babu yake, mimi tuhusiana nini, lakini kimaadili ya kazi pale siwezi kumsaidia, lakini huyu antatizika tu, yeye hakujua kujieleza, mimi namjua vizuri.
Hata kama yuwafahamu hawezi. Ndio.
Pande zote mbili yumo kwenye hii jamii.
Naam, basi labda turudi pale pale kwanza. Hawa Mijikenda ni kina nani? Kwa sababu nimepata katika miongoni ya yale maswali ambapo tunasema kwamba tunapokuwa tunaendelea na kikao chetu ama baada ya kikao, kama mtu ana maswali yoyote anaweza kutuachia katika kurasa zetu. Miongoni mwa swali ambalo nimeona watu wengi wameweza kutaka kufahamu haswa kwamba akitajwa Mijikenda au tukizungumzia Mijikenda, Mijikenda ni kina nani? Maanake kwa ufahamu wangu au ufahamu wa wale wengi walioweza kuuliza swalini ni kwamba ikizungumzwa Mijikenda ni ile yale makabila 9 au miji 9. Je, ni kina nani haswa hawa Mijikenda?
Kuna Wagiriama, kuna Wachonyi,
Ndio. 2,
Wadigo,
3,
Wajibana, Wakambe, Wakauma, Waribe, Warabai, Wadhuruma.
4, 5, 6, 7, 8, 9. Naam. Bimaana Mtaita hayupo katika Mijikenda. Naam, sadakta ndugu mtazamaji, nafikiri ndio hiyo ngalawa ya historia ya pwani inang'oa nanga rasmi, na nafikiri suala hili limekuwa ni kizungumkuti kwa watu wengi, kwa sababu mimi leo naanza kuendelea na masomo, naweza sema kwamba naendelea na masomo kwa sababu mimi kama mimi fikira zangu ni kwamba wakitajwa Mijikenda labda Mtaita pia yuko ndani.
Hayumo. Unajua kitu kimoja, ndugu yangu Mwalimu Mwaguzo,
Naam.
wakati mwingine hata kama twafanya vipindi kama hivi,
Naam.
muhimu sana kuwa na lengo, focus.
Ndio. Ndio.
Tukiwa tutamzungumza Mijikenda, then tuwe tumefocus on Mijikenda peke yake.
Naam. Ndio.
Tukichanganya na watu wengine,
Naam. Tutatatiza.
si kutatiza tu, yani huwa ubora wa yale maelezo wapotoka.
Ndio. Ndio.
Nilieleza kwenye kipindi kilichopita kwamba tunapozungumza Mijikenda, kwanza tufahamu hawakuwa wakiitwa Mijikenda.
Naam. Ndio.
Hata hapa walipokuwa hapa hawakuwa waitwa Mijikenda, licha walipokuwa watoka Shungwaya kule walikuwa waitwa Wakashuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikakwambia kwamba katika mwaka 1560 hadi 1592 hapa ndipo walipokuwa wapigana sana na Waorma, Wagala. Wenyewe hawapendi kuitwa Wagala, lakini tarikhi history imewaeleza kama Wagala ni Waorma.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wakakimbilia huku kutoka Shungwaya, na tukasema kwamba Shungwaya ni sehemu inayojulikana kuwa iko baina ya mto Juba na mto Tana, lakini yatanganyikiwa na visiwa vya Lamu.
Ndio. Ndio. Mto Juba na mto Tana.
Sasa mto Juba, ukumbuke Juba ni upande wa tena waanza kuingia Sudani huku, Somalia, Ethiopia huku kote kusini, na wenyewe wana historia wazungu waita Shungwaya Bantu Empire, milki ya Kibantu ya Shungwaya.
Ndio. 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 Bantu. Shungwaya Bantu Empire.
Mtawala alikuwa wazungu wamwita Queen of Sheba,
Ndio.
Waarabu wamwita Balkis.
Kwa hivyo ilikuwa na utawala wake kivyake.
Ngoja naja.
Ndio.
Waarabu wamwita Balkis, sisi Waswahili twamwita Mwanamkisi.
Ndio. Mwanamkisi.
Now Queen of Sheba, Balkis au Mwanamkisi ni yule yule aliokuja akapendana na Nabii Suleiman. Sasa kama mpaka karne ya 19 Muyaka anatunga mashairi anasifu gongwa la Mwanamkisi.
La Mwanamkisi.
Kwa hivyo Mwanamkisi alikuwa atawala mpaka huko. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa maana hii ni kuwa wakati Nabii Suleimani waishi huku kuna watu.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tutatoa mtihani kwa anayetuangalia kwa Nabii Suleimani ilikuwa wakati gani, yeye atafiti.
Wakati wa Nabii Suleimani ilikuwa ni wakati gani? Karne ipi au miaka ipi?
Kwa sababu tukishikilia kueleza hayo tutatoka huko ambako tu.
Naam. Ndio, ndio, sadakta kabisa.
Ni homework tu, mwangaliaji anayetusikiza atafiti yeye.
Ndio, ndio. Ndio.
Tutakuja zungumza kwenye vipindi vingine mambo haya kwa undani.
Ndio.
Kisha baada ya kupigana na Waorma, Wakashuri wakaja hivi huku, wenyeji Waswahili walikuwa waishi, lakini watambuana na wajitambulisha kimiji.
Ndio.
Ukiwa waishi Kilindini, we ni Mkilindini; Tangana, we ni Mtangana; Jomvu, we ni Mjomvu; Changamwe, we ni Mchangamwe; Pate, we ni Mpate; Siu, we ni Msiu; Faza, we ni Mfaza.
Wewe ni Mkilindini, ni Mtangana, Mvita. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo, na kwa sababu ya uoga waliokuwa nao, walikuwa wataka mahali ambapo patakuwa na kichaka waweze kujifita wasije wakavamiwa na Waorma. Na Mswahili alikuwa ajua sehemu zile ambazo zina vichaka, yeye aziita nyika.
Ndio, ndio.
Na kwenye masomo pia ya jiografia nini, kuna sehemu Taru, Samburu yajulikana kama Nyika Plateau.
Ndio. Kabisa.
Kwa hivyo siku mtweza hadhi huyu Mkashuri au Mijikenda akiulizwa kule ni nani aliyoko, yeye akisema wale Wanyika, kwa sababu hawa Mbafaza, hawa Mbachangamwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadaye watu kusoma wankuja sasa waitukulie ile kuitwa Mnyika ni kuteremshwa daraja yako, lakini haikuwa na nayaeleza kwa faida ya anayetuangalia na kutusikiza, haikuwa na maana hiyo.
Ndio. Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Kama ndugu zetu ambao wapenda kujiita Wabajuni sasa, mimi nikikua ilikuwa kule kuitwa Magunyani, na ukiulizwa enda wapi, asema nenda kwa Wagunya.
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini wenyewe na wao baada ya kusoma kama ndugu zetu wa Kimijikenda wakawa wakataa sasa kuita Wagunya, wapenda kujinasabisha na Uarabu, kwa sababu ya neno Baijuni, kwa hivyo ikawa ni Bajuni.
Naam. Ndio. Ndio, Bajuni. Naam.
Sawa.
Naam.
Na ukisoma historia utaona neno Wanyika na neno Nyika linatumika kwenye ripoti nyingi za Waingereza walipokuwa watawala, isipokuwa baadhi ya vijana wa jamii hiyo baada ya kusoma na kuwa na madigrii wakawa sasa hawataki tena kuitwa hivyo, wapenda watambulike kama Mijitisa, Midzichenda.
Ndio. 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 Mijikenda.
Sawa.
Ndio.
Lakini suala tuliulizana kipindi kilichopita, chimbuko lao kizazi ni mzee aitwa Muyeye na wake zake wawili ambao walikuwa ni dada, baba mmoja mama mmoja.
Ndio. Naam. Ndio. Mama mmoja.
Mkubwa aitwa Mboze, mdogo aitwa Matseze.
Bote na Matete. Ndio.
Mzee Muyeye na Mboze tukasema wamemzaa Digore na Ribe.
Ribe. Ndio.
Mzee Muyeye na Matseze wanzaa Giriama, Chonyi na Jiba.
Najibana. Ndio.
Ribe anamzaa Kauma. Sasa pia hapa tu stop kwanza kidogo.
Huyu Ribe ni mjukuu sasa.
Kauma ni mjukuu.
Kauma, ndio, Kauma sasa ni mjukuu. Ndio.
Kwa hivyo watoto watano na mjukuu mmoja.
Ndio. Na mjukuu mmoja.
Hapa ndipo palipokuja vita.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Lakini kabla hatujaenda mbele kwenye kipande hichi, turudi kwamba je, haya majina ya kabila au majina ya watoto?
Ndio. Swali hilo ndio swali ambalo nilikuwa niweze kukuuliza pia, kwamba tukiangalia hawa wake wawili ambao waliolewa wakazaa hawa watoto, majina haya mimi nayaona kama ni majina ya kikabila: Digo, Jibana, Digore.
Sasa ndio nakwambia Digore inkuwa Digo baadaye.
Ndio.
Na hapa ndipo panapokuja yale naosisitiza kila siku, upo umuhimu wa kutaasisisha maisha, kuinstitutionalize life zetu,
Naam. Naam.
kwa sababu tutatekesha kama kutakuja mtu atakuja ambaye si sisi, awe atayajua haya mambo kwa ufasaha na undani kuliko sisi.
Na kutushinda sisi.
Kwa mfano, ankuja mzungu halafu ankueleza mpaka akiwa azungumza na wewe ukaonekana hapa kwenye kipindi makala haya kama leo, kumbe Mwalimu Mwaguzo hujui lolote.
Naam. Na ilipo kusema kweli masuala haya yapo, kwa sababu Sheikh Stambuli, nikumbuke tu kwamba nafikiri tulikuwa na wewe katika wakati walikuja kina Louis Otieno wakimtafuta Mswahili, je, yupo?
Ndio.
Ni nani?
Ndio.
Nafikiri uwanja ule sisi wengi ambao tulikuwa tumejikita tukijiona kama watetezi wa haki za binadamu, watu ambao tumesoma, tulifikia mahali tukakaa tukawa tuwasikiliza nyinyi sasa, na nashukuru kwamba tuliweza kupata faida kubwa, na kuna wengi ambao walifaidika pakubwa na programu ile.
Ndio.
Kwa hivyo ndiyo sababu pia nimeweza kuja na fikra hii kama Al Shifaa TV kwamba tuweze kuwa na makala halisi ya kuweza kuifahamu ama makala ya historia ya Pwani, kwa sababu ni aibu kama unavyozungumza kwamba mtu unapokuja simamishwa mahali unaulizwa historia yako huijui wala huifahamu.
Ndio. Kwa hivyo majina ni ya watoto. Kwa hivyo watoto ni watano na mjukuu mmoja.
Jukumu moja.
Vita vimetokea Waorma na mzee Muyeye na wakeze, watoto wamekimbia wamekuja huku katika mwaka 1500 na kitu hivi, 90, 92.
Naam. Naam.
Lakini katika hawa sita panakuja Warabai, Wakambe
Ndio.
na Waduruma.
Ndio.
Na historia yasema hawa hawakutoka Shungwaya. Huyu mmoja tu ndio ana utata, Mkambe, hajulikani alitoka au hakutoka.
Ametokea wapi? Ndio. Ndio.
Vitabu vingi vya historia, waandishi, watafiti, wataalamu hawajakubaliana.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo wakija ni sita, na hata wakishafika Kenya ukiwaita tisia, kuna mmoja yuko Tanzania
Ndio. Ambayo yatakikana awe hapa.
awe kule ataka kukuweko, lakini je, yule yumo kwenye hawa tisia au yule ajinasabisha na Utanzania zaidi kuliko Udigo?
Ndio. Yupi huyo?
Ni Mdigo lakini yuko Tanga.
Naam. Ndio.
Sasa yule katika tisia au Mvakumi, wanaelewa? Ndio tunajaribu kueleza, kwa sababu Wakati mwingine wataalamu wetu huleta mfarakano baina ya watu ambao hauna maana, na kwa muda mrefu wameendeleza hii fikra, ndio kukazalika fikra ya kwamba mimi Mijikenda na Mwarabu ndio ninamzaa huyu Mswahili, huyu mwanaharamu wangu.
Naam. Naam. Ndio. Mijikenda na Mwarabu wamemzaa Mswahili.
Sasa Mswahili afanya biashara na Waarabu wa Yemen na Wachina na Wafarsi miaka mingi kabla ya Mijikenda hajaja kutoka Shungwaya, anaelewa?
Ndio.
Na huyo Mwarabu ambaye ulizaa naye wewe, nilikushika mimi mkono kukupeleka Omani tukamwombe msaada aje atusaidie kumuondoa Mreno hapo.
Sasa mimi amenizaa vipi?
Ndio sasa mimi nashangaa kwa sababu huyu hajaja Mombasa, mimi ninakwambia yuko mtu kwa hebu twende tukamwangalie kama atatusaidia. Akija huku we mbona unigeuzia kwa we na huyu ndio ulikuwa munizaa? Kwa sababu huyu wa Yemen ndio ulikuwa umjui
Nilikupeleka ni mimi?
na kupeleka kwa Waomani. Wa Yemen mimi yuko kitambo kuliko huyu wa Omani.
Kwa Muomani. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini hata haya tukiweka kando, Mwalimu Mwaguzo, haiwezekani kuwa wewe unizaa mimi na huna alama, kwa sababu ilikuwa makaburi lazima wekwa, au ulikuwa hufi wewe kabla ya kunizaa mimi.
Naam. Ndio. Waishi tu milele. Swali hilo.
Haiwezekani mimi ulionizaa mimi nina makaburi kutoka mwaka 1563 wewe hujaja, wewe lako hakuna.
Ndio. Naam. Kwa hivyo ina maana hapa sipo kwenu, na ina maana haya unaoyazungumza sio kabisa.
Sasa ndio haya nakwambia kwamba je, tukizungumza huyu Mrabai waweza kunithibitishia kwamba ulikuja naye kutoka Shungwaya? Je, tukimzungumza Mduruma waweza kunithibitishia kwamba ulikuja naye kutoka Shungwaya? Sababu mimi najua antoka wapi.
Ndio. Ndio.
Wengine ambao pia watataka kujiingiza pale, pengine uone ni Mijikenda, pia ni watu ambao wako Freetown. Kwa hivyo ni mambo ambayo yaleta matatizo kwenye kufahamu historia, na ni mambo ambayo yatakarekebishwa, lakini yataka anayeyajadili mambo haya, anayeyazungumza ni si ufahamu tu, na nia iwe ni kufahamisha mtu kweli, isije masuala ya kejeli, isije masuala ya chuki.
Awe na ufahamu nayo. Ndio. Ndio. Mzaha, mzaha, kuudhiana.
Hakuna, kwa sababu imeelezwa vibaya na imesomeshwa kwa muda mrefu.
Ndio.
Swala jingine ni hili, kama ya Mswahili ukijiita Mgiriama, we ni mbari gani?
Naam. Ukijiita Mgiriama wewe ni mbari gani? Naam.
Sasa leo nataka tuzame kwenye kila jamii inayojiita wana mbari zipi, koo zao ni zipi. Kwa mfano ukijiita Mgiriama, kuna Kiza, Milalani, Milulu, Parwa, Maganjoni na Kizini.
Naam. Hii Milalani siyo yetu ya Digo.
Haionyeshi ajabu kwa sababu ni ndugu baba mmoja, mama ndio mbalimbali.
Naam, wote oh, kweli kweli, kwa mama Mateze na Mbodze.
Na Mbodze. Digore ni wa Mbodze,
Ndio, ndio.
Giriama ni wa Matsetse.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo katika mbari hizi za Kiza, Milalani, Milulu, Parwa, Maganjoni na Kizini, sasa muna koo au milango yake.
ndio, ndio.
Ukiwa we ni Kiza katika Mgiriama, kuna Fondo, kuna Iha, kuna Wale na Inzano.
Naam. Wanne hao: Kondo, Kiza, Fondo, Iha, Wale, Hinzano.
Fondo, Iha, Wale na Hinzano.
Ndio,
Kwa hivyo ni Mgiriama Kiza, lakini ukoo wangu ni aidha Fondo, Iha, Wale au Hinzano.
ndio hizo. Kwa hivyo hizo ni koo za Mgiriama, ziko nne, na koo ziko nne, mbari ndio, mbari ziko sita, ndio.
Mbari na koo. Mbari ni hiyo Kiza, mbari ziko sita kwa Mgiriama.
Kwa hivyo hata Wagiriama wote walio Walioko wote wametoka katika zile mbari sita.
Wantokana na hili. Hata kama sasa hivi wako kama hao niliokueleza kwenye Waswahili, yuko mtu alikuja akaoa, sasa badala ya kujitambulisha na kule alikooa au alikoolewa, yeye ajitambulisha kwa ukoo wake.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo yaleta matatizo, waambiwa katika Giriama hakuna hiyo.
na ndio, ndio. Kwa hivyo katika historia na katika yale makala yote ama kurasa ambazo wanao apply vitambulisho au na apply passport, ilikuwa serikali walikuwa wanafuata zile the origins ambazo zilikuweko,
Hata mambo mengi haya serikali hawajui,
wao pia hawatambui.
unajua tu wewe Mgiriama, Mgiriama
Kwa hivyo hata waweza kuja mimi Mgiriama ukaandika habari yangu Mkina Ngozi na wao wakaipitisha,
aweza andika lolote. Wewe ukishajitaja Mgiriama ni katika watu ambao watambulika kwenye uandishi au usajili wa vitambulisho na karatasi za kuzaliwa.
ndio, lakini in reality
Shida ni hawa Waswahili hawajakubalika, ambapo tena yasikitisha kwa Makonde ankuja juzi zaidi unamtambua huyu ambaye ana historia ya miaka 2000 au zaidi mpaka leo wampa tabu ajieleze,
ndio.
na wewe umuulizae hujapitisha miaka 500 hapa Kenya.
Naam, naam, naam,
Kwa hivyo katika Kiza kuna Fondo, Iha, Wale na Hinzano.
ndio.
Katika Milalani kuna Kombe, Ngari, Kiringi, Dundu na Ndundi.
Tano zao imezidi zao, ndio,
Hawa Milalani. Milulu kuna Mboro, kuna Mbogo, kuna Shunga.
ndio, tatu
Parwa katika Wagiriama kuna Nguma, kuna Gondo na kuna Kiwe.
tatu,
Maganjoni kuna Ngoa Zero, Ngore na Kiti.
Tatu pia,
Na Kizini katika Giriama kuna Mkweha, kuna Bayamwaro, Bayagunga, Mweni, Toya, Mzaro na Mkare.
ndio, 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 saba hizo zao.
Hawa ndio Wagiriama. Sasa
Yoyote ambaye hayuko katika hapa si Mgiriama.
si kwa kuwa si Mgiriama, aulize atafiti vizuri, yaweza kuwa pantokea hiyo baba anaoa mlango ambao si wao, sasa untanganya na huku.
Naam, naam, ndio. Kwa hivyo hawa tuliowataja ni wale asili kwa baba na mama wanaotambulikana.
Ndio wanaotambulika pande zote mbili, kizazi kinatokana na hawa.
Ndio, ndio,
Kama ulikwenda ukatanganya ukaoa Embu, ukaoa wapi, au ukaolewa Embu, sasa mtoto wako apata tabu, wewe ataka pengine babake amekufa, sasa huyu ajitambulisha kwa ukoo wa kule, lakini afuata kwa kabila ya mama,
ndio, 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 ndio,
sasa yaleta tabu.
naam, ndio,
Wachonyi ambao ni ndugu na Wagiriama, baba mmoja mama mmoja, ingawa mizozo haishi kwao, kufa kutozikana.
ndio, ndio.
Wote hao watoto Jibana, Chonyi na Giriama, watoto wa Maseze na Mzee Muyeye.
Jiboni, Jibana, Chonyi na Giriama,
Jibana, Chonyi na Giriama, hawa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja.
mama mmoja.
Wachonyi wana Mongwe, Zakaa, Borani na Remere.
Ndio. Mimi wallahi majina haya nayasikia leo mimi. Sikuyasoma shule, sikupata fursa mzuri ya kukaa na babu yangu pia kuweza kuyapata, na yasikia leo.
Hata wao wenyewe wakikaa hata kama Mangweni pia hawazungumzi, hata kwenye ulevi wakishika mboko hawaambiani pia wao.
Naam. Kwa kuwa hawayajui ama tatizo ni nini?
Taasisi, Mwalimu Mwaguzo nimekuambia tutaasisishe maisha yetu.
Na to institutionalize
Hakuna taasisi ya kurejelea. Warejelea wapi? Reference point yako iko wapi?
kwamba leo aliyezaliwa karne leo Stambuli yayajua, baada ya miaka 20 30 watakaokuja watayaona wapi?
Mtoto anarudi kwa babu, lakini kwa sababu yeye amuona huyu amepitwa na wakati, hana muda wa kukaa naye mpaka akifa.
Naam, ndio,
Wale watu wazima waheshimiwa watakaokuja kumzika yule babu, ndiye yeye siku atatia fahamu kwamba babu yangu kumbe alikuwa ni a living library, alikuwa ni maktaba yaishi.
ndio, naam, naam, ndio,
Wote sasa ndio naisikia ile habari kwa lo, mzee wake huyu, babu yake huyu. Ukimuuliza kwa atakupa mpaka kitovu kiko wapi, lakini yeye alikuwa hana time naye kwa sababu aona kama buda huyu ampitwa na wakati.
ndio. Shazeeka mpito na wakati, sisi.com sasa.
Kwa hivyo twatupa mambo mengi wanapoondoka wale wanaoyajua haya mambo, Na ndio kila siku mimi nasisitiza, iwe ni Al Shifaa hapa, niwe naalikwa kwenye idhaa ya redio, kwamba jamani, tutaasisisheni maisha yetu.
Naam, Ndio,
Let's institutionalize ya uchumi wetu, ya historia yetu, masala ya kijamii, dasturi, masala ya utamaduni.
ndio, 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 ndio,
Kuna vitu aidha kwa kusoma sana secular education, elimu ya mzungu, au kwa kusoma sana theocracy, masuala ya dini, yamefuta, ingawa yale mambo hayapingani na mafunzo yale mengine mliosoma.
naam, ndio, dini, ndio. Takubaliana na wewe. Nafikiri jana tu wakati nilipokuwa naendelea na harakati zangu za kujiandaa na programu yetu ya leo, nimewahi kuuliza mtu swali kwamba asili ya tangalizi imepotelea wapi? Nakubaliana na wewe kusoma sana kwa masuala ya dunia ama masuala ya kidini, kwa sababu wakati tunakuwa tulikuwa na mfumo ambao tuliuona machoni mwetu kwamba
Iko tangalizi, kuna ngano, kuna mtu akipenda kupika mkate wa pembe ule, kama hii mwaita pizza sasa, mkate wa mayai.
ndio, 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 ndio,
Kuna mkate wa pembe ukitwa sukari katikati.
ndio,
Kuna watu wakipeleka wali mweupe na maziwa lala na nyama ya kukanga ambayo ni nyama na kitunguu tu msikitini, lakini
ndio, sadakta kabisa. Na nakumbuka mimi wakati tupo madrasa ilikuwa ni siku special haswa, exactly, itapikwa na inaliwa peupe,
Monday, Thursday, Jumatatu, Alhamisi ndio siku ni siku za kusema umeweka ahadi yako wewe sasa, kama wapeleka msikitini ili Mungu na sadaka nimetoa nitakabalie dua yangu.
ndio bokoboko.
Kila kitu ilikuwa ni vitu hivi. Sasa ndio nikakwambia mwalimu, ukivitanganya tutawata hii topic.
Nilikuwa nagusia pale kwa kusoma sana dini na dunia.
Ndio nakwambia sasa zile tangalizi zina ni mbegu fulani.
Naam, ndio,
Sasa itabidi kila mbegu tuichambue hii maana yake nini.
inshallah tunapoendelea.
Huwa si vitu vya hivi hivi. Hata hivyo chapati nini ni kitu cheupe, ingawa kikishapikwa ukiona, lakini chimbuko ni unga wa ngano, ni mweupe.
Naam,
Ngano ile hata kama ni ngano, alafu utatia na nazi nyeupe.
ndio,
Tangalizi pia juu ya kuwa ni tembe aina saba au nini, lakini utatia nazi kwa juu, alafu lazima ile ile nazi iliyokunwa vifuvu vyake ndio vitu vya tangalizi, sio sahani.
ndio, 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 vile ndio sahani zake za kulia.
Na kila atakayepita kama zimbandikwa atabidi atabaruku, atie ubani wa moto, aseme mambo yake ndio ende zake.
Naam,
Sasa yanaandikwa haya.
yalikwenda wapi? Yalikwenda wapi?
Kulikuwa na ngoma diriji, kulikuwa na twari la ndia, yalikuwa yana maana.
Naam,
Kulikuwa kukiimbwa maneno aidha ya vita, ya jamii kurekebishana.
ndio, ndio,
Halikadhalika Mijikenda walikuwa na mambo yao wakifanya rika.
naam, naam, ndio.
Mimi na wewe na yule tuko rika moja, tukitairiwa siku moja. Kwa kusoma kwingi dini au dunia hakuna tena.
Yamepotea.
Sasa
Labda tu ili tukirudi katika ile tulipokuwa tumeachia, lakini kwa faida ili lisinipite, masuala haya yana athari gani ambayo mpaka yameweza kutupiliwa mbali?
mimi nitakupa mimi ninavyoelewa. Kwa mfano wewe kutoka ukue hichi kidole wakijua chaitwaje,
Kidole cha shahada.
jaribu kumwambia mtoto wako kwenye mtihani ajaze hichi kidole cha shahada, uangalie ile ronga atakayotiliwa. Lakini kwa kutojua, hujui kwa nini haitakikani kiitwe kidole cha shahada, kiitwe kidole cha nne.
Naam.
Ni kwa sababu waliopanga mikakati ya elimu si Waislamu, na wajua lao kitatilika hivi kwa kidole cha shahada kitaleta athari kwa asiye Muislamu kumuuliza mtoto mwenzio anayesoma Kiislamu kwa nini chaitwa kidole cha shahada.
Mm-hmm. Ndio.
Maelezo akiyapata vizuri yule asiye Muislamu yatamwathiri.
Naam. Kwa hivyo masuala mengi kwa kifupi yamefanywa kimaksudi.
Kwa hivyo sasa ndio nakwambia huwezi kukubali kwamba yamefanywa makusudi. Hata hivi vita baina ya Mijikenda na Waarabu na Waswahili kwa hawa Zomba tu hawa Shiiri na hawa wengine pia kutumia hili neno nyika kikejeli, ni mikakati na mipango iliyopangwa, kwa sababu hamupaswi kuja pamoja mkakaa kama jamii moja.
Naam. Naam. Naam.
Mkiwa hivyo itakuwa ngumu sana nyinyi kupelekwa vile watu watakavyo.
Ndio. Naam, turudi kwenye mada yetu.
Kwa hivyo tumezungumzia Wagiriama na Wachonyi, Mbari na Koo, milango yao ile.
Ndio. Ndio.
Sasa tuingia kwenye Jibana.
Ndio.
Jibana kama Mchonyi na yeye pia ana Mongwe.
Ndio.
Mchonyi ana Zakaa, Mjibana ana Zakaa Borani.
Zaka Borani.
Alafu ana Borani huyu Mchonyi, huyu huko ana Remere. Na Chonyi anayo Remere, lakini Mjibana ana Vumbi. Kwa hivyo kwa Mjibana kuna Mongwe, Zakaa Borani, Remere na Vumbi.
Nne hizo.
Kwenye Mongwe kuna Gongo, kuna Rumba, kuna Kaha, kuna Ndaza na Mkare.
Naam.
Zakaa Borani kuna Yura, kuna Ngujo, kuna Mwinga, kuna Tija.
Ndio.
Remere kuna Gunga, kuna Chigomeni, kuna Rumbi, kuna Hanjari na Madindi. Na kwenye Vumbi miongoni mwa hawa Jibana kuna Gongo.
Naam. Wa mwisho huyo. Naam.
Kisha kama Mjibana na Mchonyi, Mkambe pia ana Mongwe, ana Zakaa, ana Zunza, Kwareni na Kalonzo.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu ni Mkambe sasa.
Ndio.
Ndio hapa inakuja ile shauku ninayokuambia alitoka kweli kule. Ukisikia Kalonzo wewe ya kuingia nini?
Kalonzo yanipeleka Machakos huko kwa Kalonzo Musyoka.
Sasa tuyawache kwanza haya.
Lakini vile vile pia tukiangalia hapo, huyo tunamkuta ni nani mwenye Kalonzo?
Ni Mkambe.
Mkambe. Ambapo Mkambe tukiangalia na Kalonzo wamepakana Mariakani.
Ndio sasa nakwambia wengi, nilikuambia katika wataalamu na watafiti wa historia wana shauku kuhusu Mkambe alikuja kutoka kule au.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mkambe naye ana Mongwe, ana Zakaa, ana Zunza, Kwareni na Kalonzo. Katika Mongwe wa Wakambe kuna Mumba, kuna Matsuma, Taka, Lenga na Chondo.
Naam. Aha. Chondo.
Katika Zakaa Wakambe wana Lenga na Zua.
Naam.
Katika Zunza kuna Rua, Dena, Banza, Chitsere na Toya. Katika Kwareni Wakambe kuna Mumba, kuna Nguzo, kuna Chea, kuna Kuriwa na kuna Ng'ombe. Na kwenye Kalonzo kuna Ringa, kuna Rome, kuna Mturi, kuna Mjaza na kuna Tere.
Ndio.
Hao Wakambe.
Ndio.
Wakauma kuna Mongwe pia, Zakaa, Zunza, Mvita na Ndarare.
Ndio.
Katika Mongwe Wakauma yuko Ngua, kuna Maya Nyoka na kuna Koba.
Ndio. Naam.
Wakauma kwenye mbari ya Zakaa kuna Rome, Makogo na Mbura. Kwenye mbari ya Zunza kuna Kere, Raju, Chizango, Kaiwe na Abwede.
Naam.
Kwenye Mvita kuna Ngala, kuna Fondo, kuna Chipa, kuna Kubo na Zala.
Ndio.
Na kwenye Ndarare kuna Jefu Atune, Fondo Ndezi na Kakuru.
Naam. Naam. Swali labda tu nikuulize kwa haraka ili ukiwa bado unaendelea. Historia hii kwa nini isiingizwe katika syllabus ya shule?
Ni historia ya wapwani nyingi. Wapwani wafundishwa historia ya mzungu alikuja Mwarabu, kwa sababu lengo la aliyepanga ilikuwa ni kutia sumu kwa mzungu alikuja kukomboa, Mwarabu alikuja kugandamiza na kunyanyasa.
Ndio, ndio.
Na watu hawajui namna ya kuweza kuandika upya historia hii bila ya chuki, wakaweza kueleza la, ingawa waona Mwarabu alimdhulumu, sasa nitakuonesha baina ya Mwarabu na Mwarabu. Mwarabu wa Yemen yuko kitambo kuliko wa Omani, na Mwarabu wa Yemen ana uhusiano mrefu na wenyeji wa Swahili kuliko Mwomani.
Ndio.
Lakini Mwomani alipokuja akachukua mamlaka kwa niaba ya Mswahili kutawala na Mijikenda, alikuwa yeye wa Omani ambagua huyu wa Yemen, ingawa huyu wa Yemen asema Kiarabu kibichi na huyu wa Omani hajui Kiarabu.
Pengine labda hii inaweza kuwa ndiyo sababu ya kwamba katika inasemekana kwamba katika nchi za Gulf countries Omani wanazungumza Kiswahili pure.
Kwa sababu wengi ni Wazanzibari. Baada ya mapinduzi wengi walikwenda kule,
Naam, naam. Ndio.
na kwa sababu Zanzibar ilikuwa ndio nchi ya pekee yake Afrika Mashariki ambayo ikifika uhuru wao ilikuwa hawana haja ya mtu yoyote mtaalamu kutoka nchi yoyote.
Naam.
Walikuwa wamejikamilisha, wana wataalamu ambao wako tayari hata kusaidia nchi jirani.
Ndio.
Ndio maana ya mzungu kushtuka, akajua leo hii usiachilie, lazima tuipendue, kwa sababu ni bench.
Naam. Naam.
Kama ukienda swimming pool kuna dude ile la kuruka chomo.
Ndio.
Sasa Zanzibar ilikuwa ni lile bao la kuruka chomo la Uislamu kuingia Afrika.
Naam. Naam. So ilikuwa ni threat kwamba tufanye tufanyavyo, lakini tuhakikishe kwamba hawa tumewamiliki.
Ngoja Mwaguzo, mimi nakwambia wewe wapenda tukipanua nakwambia tutatoka. Mimi nakuuliza tu maswali.
Naam.
Wajua kwamba mwaka 1833
Naam.
Amerika ina balozi Zanzibar?
Mwaka 1833 Mwamerika alikuwa na balozi ndani ya Zanzibar.
1833 ya Zanzibar.
Sina ufahamu.
Mwaka 1840 Mwingereza ana ubalozi Zanzibar.
Naam.
Mwaka 1844 Mfaransa ana ubalozi Zanzibar.
Siri yake nini?
Kwanza polepole wajua kama hapo ilikuwa hakuna nchi yaitwa Kenya.
Mwaka 1800 ndiyo
Kenya imebuniwa kama koloni mwaka 1920.
1920.
Sasa mimi nakufungulia tena, wajua kwamba Zanzibar imetia lifti na imewasha taa kabla ya London.
Lift na taa zimewashwa Zanzibar before London.
Ndio Baitul Ajaib
Naam. Ndio. Nani aliyeweka?
wazungu.
Hawa watatu waliokuja, Mwingereza, Mwamerika na Mfaransa.
Sasa wewe waona hawa watatu kama ni kuundwa kwa Kenya, waijua kiasi gani? Kama yule ndo alikuwa mtawala sehemu hii mpaka Zaire. Je, akija balozi kwamba no, what is the problem? Wewe huoni kama wako enjoy huyu?
Ndio.
Sasa watu wengi kwa kutoijua tarikhi hiyo, historia hiyo, hawajui vipi walikuja wale wakaweza kupanga mambo mengi ambayo ni ya upotovu kuliko ya uelekezaji huku kwetu.
Naam. Ndio.
Warabai kuna Mwezi, kuna Gambani, kuna Yombo, kuna Namvita. Lakini Warabai hawakutoka Shungwaya, ambiwa kama Waduruma. Hawa walitoka Rombo, sehemu moja huku Chaga huku Tanzania.
Rombo. Ndio.
Na Waduruma ni Wamakua kutoka Mozambique kutanganya na Wadigo, ndio wanzali Waduruma. Waduruma pia hawakutoka Shungwaya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika Warabai kuna mbari ya Mwezi, kuna Johazuya, kuna Mumba, kuna Chui na kuna Moni. Mbari ya Gambani miongoni mwa Warabai kuna Mtukuyu, Weas, Daha, Mganga. Mbari ya Yombo kuna Mru, Tiga, Munga na Kariaka. Na mbari ya Mvita kuna Goma, Tutu na Kavyo.
Ndio. Naam.
Warabai karibu na wao kuna Waribe, kuna Zombo, Mbura, Vidima na Mvita katika Waribe.
Ndio.
Kwenye Zombo kuna Kivati, kuna Kizango, kuna Kere na Zombo. Kwenye Mbura kuna Mbura na Ngiri. Kwenye Vidima kuna Vidima, Maya na Vako, na miongoni mwa Mvita Waribe kuna Mriri na Mvita.
Naam.
Katika Waduruma kuna mbari mbili, Mwezi na Mrima.
Mhm. Naam.
Katika mbari ya mwezi kuna Dzine, kuna Kai, kuna Yawa, Kinkodza, Mundu, Sangari na Vande. Alafu kwenye mbari ya Mrima kuna Nyota, Laire, Mkala, Beja, Chenda, Lukuta na Chanda. Sasa katika jamii zote hivi, yule mtoto wa kwanza ambaye ndiyo Digore, huyu ndio ana ukoo mrefu sana.
Ndio. Naam. Digore. Naam. Ambao Digore ndio imetokamana ndio Mdigo sasa.
Adigo, kuna Akinyavu, kuna Anyiro, Angului, Achiongo, Angomba, Anyari, Adzivana, Angomi, Abirini, Akoni, Akunduchi, Amangaru, Abanja, Akalanywa, Abanja, Abanja,
Ndio. Mhm. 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 Naam. Naam. Mhm. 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 Abanja tena si Kibaluya hicho. Mhm.
Akalanywa, Alela, Akombo, Ambugu.
Mhm. Mhm. Alela ni Mkinalela huyo sasa.
Wewe utajaza mwenyewe.
Mchinalela. Ndio.
Ambugu, Anjemi, Agemani, Asaburi, Agoa, Agoso, Amwamwere, Amwemwerere, Atseruka, Atsemba, Auchi, Amtware, Akuria na Achianzi, Alago, Arufu, Akuya, Aganje, Achuyaka.
Mhm. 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 Ndio. Aha. Mhm. Aha. Aha. Mhm. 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 Naam. Naam. Ndio.
Tutakwenda yani ni marefu haya majina, yani mpaka ufike mwisho. Kuna Atewe, kuna Aboza, Aleta, Aljeja, ni wengi, na huu ni kuukeni.
Ndio. Ndio. Bado kuumeni nako.
Tumeelewa?
Naam.
Kwa faida tu ya mtizamaji ambaye watusikiza,
Naam.
tutakuja siku nyingine kuingia kwenye na Waarabu nao ni kina nani,
Ndio.
kwa sababu wako Bakhresa, Saadani, kuna Bafagi, Bahanan, Baasba, Bazhel, Bameda, Magram, Bagidam, Baakor, Bathawab, Alabadi, Alamri, Basaida, Bahkel.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Naam. Ndio.
Tutakuja siku yake tutawazungumza na wao kwa kina. Kuna Wahindi ambao waja kwa maana ya badala.
Ndio.
Hawa ni watu wavuvi, mabaharia, wajenzi wa jahazi, ndio hawa wajiita mabadala.
Ndio. Na pengine turudi pale pale kwenye hawa wa pwani au Mijikenda ama miji tisa ambao tumewazungumzia, kina Digo, kina Giriama, Chonyi, Kauma, labda tuulizane kwamba tamaduni zao ni zipi, kama
Nyingi wana kama hiyo nimekuambia moja
tamaduni desturi zipi?
ndio nikakwambia moja ni hiyo ya kutairiwa kwa marika.
Ndio, ndio,
Kuna masuala ya ndoa, kila mmoja ana namna yake, ana dasturi yake.
ndio,
Kuna masuala kwa mfano ikija ndoa, mahari, kwa namna ya kwenda kuposa, huendi yoyote tu, ingawa sasa hivi yameanguka kote huko dasturi hizi na tamaduni.
ndio,
Kwa Waswahili hakuna tena, waweza kuja matineja tu akataka kuposa.
naam. Mhm. Una maana gani ukisema waweza kuja matineja tu?
Ilikuwa zamani haiendi hivyo, utatuma watu wazima ambao waijua ile nyumba vizuri. Mwalimu Mwaguzo, hamwendi tu nyinyi matineja hilo madha bana, alikuwa tunkuja tukwambia madha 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 mkoma mara kuna hapa no, pana watu wazima wakienda, hata awesemi kwanza, ataagizia maji tu, aletewe maji.
Wanaoita washenga. Naam, naam.
Sasa ile bila shaka wewe utamwita yule yule mtoto wa kike aje alete maji, na wewe hujashtuka nini?
Mhm.
Au watu wazima wengine watatumia hikma, ataketi kidogo, alafu atasema nataka kwenda haja ndogo.
Ndio,
Sasa vipimo vya huyu tunayekuja kuposa ni mke,
ndio.
kwa sababu ukiingia chooni kama choo kichafu ni mke huyu kweli?
Hafai.
Sasa hizi ilikuwa ni desturi na tamaduni za watu wa humu. Sasa siku hizi huwa wewe tineja waweza tuma mtu mdogo kuliko wewe kwa sababu ya mpesa kwenda kukuposea.
Siku hizi mambo .com twasema through Facebook tu. I love you, I love you too, wamwambia mamako mimi nishapata mshikaji, naamua mzee, mimi nishaamua. Senti za tuma story kwa Chief Kadhi imetoka hiyo.
Mzee wangu anamsema sema, na siku hizi misikiti yafungwa mapema, kwa hivyo kuna mahali yaweza kwa nyumba imoto na misikiti huwezi kwenda kulala.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo chunga na Facebook, sije ukajidanganya ukaona nawai. Na wengi siku hizi si wale wenye desturi, O rangi za kucha, hawezi kushika maji saa yote.
Naam. Naam. Ndio. Na tukirudi hapo hapo, mbali na hizo cultures na hizo tamaduni ambazo zipo, je, viko vyakula vya kihalisi vya kipwani ambavyo vikionekana julikana hiki ni chakula cha Wadigo, hiki tangalizi ni ya kina nani?
Shoe untaja moja tangalizi, kuna wali wa buru
Ndio, waliwaburu wa kina nani? Maswali kama hayo pengine.
wamjua Seneta Abu,
Vizuri sana Abu seneta mtangazaji.
basi wewe mtafute, atakwambia wali wa buru ni, alafu uliwa na mtuzi wa tukutuku,
Ndio.
ukawa na samaki wako kukaanga kando, kuna mawele.
Aha. Kwa hivyo waliwaburu ina maana ukiniambia nimuulize seneta Abu, ina maana chakula cha magunyani hichi.
We muulize, ubaya wako ni huo huo, wapenda spidi.
Naam.
We mpate Seneta Abu, seneta mtangazaji, muulize wali wa buru vipi.
Naam. Kwa faida lakini ya mtazamaji.
Hata wengi wajua, wale wanaotuona wajua wale wa buru nini.
Aha.
We ndio .com.
Naam, pengine hiyo ni katika upande mmoja. Kipi chengine chakula cha tamani cha kiculture?
Mengi kuna sima ya muogo,
Baada hilo definitely Digo kwangu hilo.
makopa yale. Sasa unaona
Baada hilo tunaliita bada.
unalila na wale watatapweza.
Piga na pweza lile ama
Kuna wengine wanakula na dagaa hiyo, alafu antiatia kama limao kwa mbali, chumvi na masala,
ndio. Ndio.
na kikatiwa na kachumbari juu.
Ndio.
Lazima ulale ulipokula, uite mtu kwa ndoo uondoe vyombo.
Sadakta kabisa. Wanikumbusha kaya mimi.
Unaona mambo yenyewe.
Naam, kwa mzee mwenyewe Bakari Mwasilaha.
Sasa yako mengi, lakini sasa yataka tukizungumza kuhusu utamaduni, tukate shauri siku hiyo tuwazungumza utamaduni, then tutaushambua, tutaangalia tofauti iliyoko baina ya Mgiriama na Mdigo, nini kimuingilia huyu akawa yuko tofauti, ingawa hawa baba ni mmoja.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Sasa tutayazungumza pale, huyu vipi alichanganyika kwenye Uislamu, mbona huyu hakuingia?
Ndio, ndio, ndio. Labda tu ni kuweze kuuliza swali moja muhimu sana ambalo pia ni miongoni mwa maswali ambayo amekuwa akiulizwa na nikiangalia pia kwa wakati ikiwa hatupo nao, kwamba kuna hawa ndugu zetu ambao Mpokomo na Mtaita.
Sasa ndio nikakwambia mwanzo wa kipindi, nimekwambia tutatanganya hawa, watakuja siku yao, tutawazungumza na naweza waahidi watangazaji kwa kuna vitu, kwa mfano sasa hivi mwatetea mipaka
Ndio, ndio, ndio,
baina ya Kwale na Taita Taveta, lakini hakuna anayejitokeza hata miongoni mwa wataalamu akaja na ushahidi wa wazee wakati wa miaka 60 wakimwandikia Sir James Robertson kuhusu mipaka iko wapi.
ndio. Naam, naam, ndio. Na ndipo manake nikakuuliza swali hili kwa sababu kulingana na watu wengi wanavyofahamu ni kwamba hii pwani au coast imeanzia Lamu na upande huu imekomea wapi?
Sikiliza kwa makini Mwalimu Mwaguzo.
Naam, naam,
Imeanzia Lamu kutoka mwaka 1925, 1925.
ndio, naam,
Kabla ya hapo nimekuambia ile Kismayu, Mogadisho, zote zile mali ya Bajuni.
naam, naam,
Lakini Mwingereza 1925 akampa Mtaliani zawadi kwa kumsaidia kwenye vita vikuu vya ulimwengu bila ya kuwashauri Wabajuni wenyewe.
ndio, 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 naam,
Sasa ndio utakuta ukienda kule kuna Wabajuni.
naam,
Mimi nina ushahidi mwaka 1895, 1895, kwa DC wa Lamu aitwa McDonald yuko Kismayu.
ndio, naam.
Ukitaka kitu pako ende Kismayu akupigie muhuri ndio urudi Lamu.
Kismayu ni Somalia, lakini kwa sasa.
Sasa ni Somalia, lakini zamani huo ufuo wote kutoka juu kule Marka wa Sheikh Sokotra mpaka huku Komoro Ngazija ilikuwa ni nchi moja tu kwa miaka 1300.
Naam, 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 naam.
Mwingereza kuja, yeye ndo aliigawanya sasa, na ule mkutano wa 1884 au 1844 wakati wa watu wakipokutana Belgium, wakakata spheres of influence baina ya Waingereza, Wajerumani, Wabelgiji, wakakata kwa no, sasa hii Afrika tutaikata mapande hivi, na walihakikisha kwamba kama kuna Masai lazima agawanywe, nusu waende Tanzania, nusu Kenya, Wajaluo nusu Uganda, nusu Kenya, wengine waweko Sudan Kusini, Waturkana Ethiopia, Uganda Karamojong na Waturkana wako huku kina Nanoka.
1844. Ndio, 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 nusu tu. Naam, Naam, naam.
Ile ilikuwa ni mpango kabisa. Wasomali wako Northern Frontier District, wako Djibouti kule na Somalia kidogo, wengine wako huku Oromo Liberation Front, Orma.
Naam, naam, naam. Naam, ndugu mtazamaji, naona kwamba historia ya makala ya Pwani ni mazito sana na ni mapana sana. Labda tu nichukue fursa hii kuweza kukushukuru wewe ndugu mtazamaji kwa kuweza kuambatana nasi kutokea tulipoanza programu hii hadi sasa. Labda kwa nikupe dakika moja ya mwisho kwamba labda kwa faida ya msikilizaji, una lipi la kugusia tu kwa haraka katika mada yetu ambayo tumezungumzia leo?
Mimi naweza kumwambia msikilizaji, mtazamaji kwamba usikose Al Shifaa Online Television, kwa sababu tunataka kukujuza, kukufahamisha, kukutanabaisha mambo muhimu yanayohusiana na historia ya hapa, historia iliyofichwa kwa miaka mingi, na walioficha wajua wao kwa nini wameificha. Sisi bila kujali wala kulumbana, tunataka kufichua, na hatusemi jambo hatuwezi kuthibitisha. Kwa hivyo usije kuona mambo ya maskani, hatuendi kimaskani. Tafadhali, kile ikifika wakati kama usiku kama hii ya leo, saa kama hii, usipitwe na makala haya. Tunapakua kiwango Mwenyezi Mungu atakachotuwezesha, na tunaamini imani yetu inatuambia kwamba wewe unaituangalia unafaidi. Usikose kupakua na sisi tafadhali.
Naam, shukrani sana ndugu mtazamaji wa Al Shifaa Online TV. Kama wanavyosema wahenga wenyewe wa kale kwamba kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na basi nichukue fursa hii kuweza kusema kwamba dau letu la historia ya Pwani limeweza kufika kilele kwa siku ya leo. Ungana nasi siku kama ya leo, siku ya Alhamisi, masaa ama muda kama huu, saa 2:30, ili uweze kufaidika.